A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyihi wa rasulihi Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Kana Sulaimanu yasiru bijaishihi min aljinni wal insi wat tayr fasami'a sawta namlati tansahu zamilataha bil ibtiadi an tariqi junudi Sulaimana. Alikuwa Suleiman alayhi salam akitembea na jeshi lake, miongoni mwao wakiwemo majini na wanadamu na ndege. Akasikia sauti ya mdudu chungu akiwanasihi wenzake wajitenge mbali na njia anayopita Suleiman na jeshi lake ili wasije kuwakanyaga. Kwa kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema bismillahir rahmanir rahim, hatta idha ataw ala wadi namli, hata walipofika katika bonde la dudu chungu, qalat namlatun, alisema mdudu chungu kuambia wenziwe, ya ayyuhan namlu, enyi dudu chungu, udkhulu masakinakum, ingieni majumbani mwenu, la yahtimannakum Suleiman wa junuduhu wa hum la yash'urun, asikupondeni Suleiman na majeshi yake hali ya kuwa hawakuhisini, hawana habari. Akatabasamu Nabii Suleiman alayhi salam kwa kauli hiyo njema ya mdudu chungu na kwa urazini wa fikra yake, akazama katika tafakuri na kubaini kuwa amefadhilishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupewa uwezo mkubwa kama huo. Fatabassama dhahikan min qawliha wa qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa adkhilni birahmatika fi ibadika salihin. Basi akatabasamu akilichekea neno lake na akasema, ee Mola wangu, nipe nguvu nishukuru neema yako ulionineemesha mimi na wazazi wangu, na nipate kufanya vitendo vizuri uvipendavyo, na uniingize kwa rehema yako katika waja wako wema. Nabii Suleiman ni miongoni mwa manabii waliotajwa katika Qur'an kwa visa vyenye wingi wa mazingatio. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimbariki Nabii Suleiman kwa mali, ufalme na utukufu, akitawala wanadamu na majini, upepo, ndege, wanyama na wadudu, na akizitambua lugha zao. Lakini juu ya yote hayo hakuwa ni mwenye kiburi, na alichagua njia ya unyenyekevu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na alikuwa ni mwingi wa shukurani. Nasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukirimu kwa neema ya uhai, neema ya afya, neema ya riziki, ya mali, watoto, watu, amani na neema nyingi nyinginezo ambazo kwa ughafilifu wetu wa kibinadamu mara nyingi tunakosa kuzibaini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'an tukufu, bismillahir rahmanir rahim, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, na mkizihesabu neema za Mwenyezi Mungu hamtaweza kuzihesabu. Inna Allaha laghafurun rahim, hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa kurehemu. Tuige mwendo wa Nabii wa Allah Suleiman alayhi salam kwa kuwa na shukurani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake juu yetu. Tuwe ni wenye shukurani kwa kutekeleza tulioamrishwa na kujitanibu na yale tuliyokatazwa. Tushikamane na mafunzo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanayokamilisha ubora wa mwenendo unaotakikana. Tunufaike na mazingatio ya mdudu chungu ya kutekeleza wajibu wetu wa kuwa msaada kwa wenzetu, kama alivyotekeleza wajibu wake wa kuwa msaada kwa wenzake kwa kutoa kauli ili waepushe ndugu zake kuhiliki. Hakujitazama hali yake binafsi akawahi kuingia katika nyumba yake, bali alihesabu hali yake kuwa ni hali ya wenzake vile vile. Nasi tusaidiane ili tupate radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwasilishaji ni mimi Mohamed Hamis Magora, wama tawfiq illa billah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.